Maadhimisho ya ugonjwa wa sikoseli nchini yamefanyika hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, ambapo wagonjwa wa sikoseli ambao wanatajwa kama mashujaa kutoka maeneo mbalimbali nchini wamehudhuria. Mtoto Saidi Mnenge ni mmoja kati ya wagonjwa wa sikoseli.
Na mpaka sasa hivi na miaka 12. Sikoseli changamoto zake, tunaugua sana mifupa, mifupa inauma sana. Saa nyingine ukianza kuugua mifupa hadi inakuwa mifupa inakaza. Saa nyingine upata stroke. Napenda kumshukuru sana mama yangu alivyonilea kwa mapenzi, hakuniacha nyuma. Na pia napenda kuwasisitiza ugonjwa huu ni wa sayansi, msipende kuwapeleka watoto wenu kwa waganga, waleteni tu hospitalini na watatibiwa.
Watu wanatamani kuja hospitali, lakini mtu anashindwa, gharama zinakuwa kubwa. Waziri wetu Ummy Mwalimu, tunaomba utusaidie swala la bima. Kuna mtu anakaa hata miaka 2 hajaja hospitali, anampa tu mtoto dawa, kwa hiyo hajui mtoto ana shida gani.
Akitoa taarifa ya Wizara ya Afya, kaimu mkurugenzi wa idara ya tiba Dr. Nicholas Msafiri amesema sikoseli ni miongoni mwa magonjwa yasiyoambukiza yenye gharama kubwa na yanachangia vifo kwa asilimia 34 nchini.
Serikali imechagua mkoa wa Tabora kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya kitaifa ya sikoseli kwa kuwa pia ni moja ya mikoa yenye wagonjwa wengi. Juhudi na ushirikiano wa pamoja na sekta mbalimbali zitasaidia kupunguza idadi ya wagonjwa na pengine kuvunja mduara wa ugonjwa huu.
Lakini pia ukiangalia matumizi ya damu ambayo tunakusanya kwenye nchi yetu, karibu asilimia 30 inaenda kwa wagonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo gharama ni kubwa. Wadau wajitokeze, fedha zipatikane, tuweze kusaidia kuweza kupima angalau watoto wanapozaliwa. Mtoto akitoka hospitali au anajua status yake.
Hili sio jambo la kisiasa, ni jambo la kisayansi. Kwa hiyo tunaomba wale wote waliopewa dhamana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufungisha ndoa watusaidie kutoa elimu na kuhamasisha wanandoa, sio kupima tu HIV, lakini pia na sickle cell na ugonjwa wengine ambao wanasayansi wataona kwamba ni shida, tutakuwa tunawaambia siku zinavyozidi kwenda.
Mbali na Tanzania, nchi nyingine duniani zinazotajwa kuwa na wagonjwa wengi zaidi ni pamoja na Nigeria, India, DR Congo na Angola. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.